Hi guys.
Hi guys.
Hi, hello, hello. Welcome back to the Empress channel. Tumewamiss tu sana. Today is the day. Unakaliwa kama kitu ingine. Si last time ulijisikia sababu ulikuwa na bonus questions.
Sasa story gani?
Wase leo niko na bonus question. Yani I can't wait to get to the end of the questions. So this is the
The Question Booth.
Question Booth. Yes. Najua amechoka, eh?
Kwanza.
Leo nimehave kupush. Leo ni mimi nasema we have to do this. Eh, we must feed our fans. So karibuni tena sana. If you've not subscribed, guys, please make sure to subscribe. Eh?
Nika stuff tu kadogo ka red.
Manze, ile tu
Hakana any effect on you.
ni kufanyaje? Ni kufanya tu twing.
Niko click tu. Usiclick mara mbili. Click mara moja itoke kuwa red.
Yes. Ikisha turn grey.
And yeah, it depend, but yeah, grey ndio mostly.
Ni grey ama?
It will really help us to and support us to get to more people and ensure that we pass this message of inspiration and pia macouples wachangamke manze.
Yeah. Exactly. So the Question Booth is here to changamsha wasee, ya.
Yep.
Kuna siku za seriousness na kuna siku za kuchangamsha ubongo. So the Question Booth is here to do that. So today we are so excited because at least the Question Booth hata sisi huwa inatuchangamsha, you know? Huh?
Inafanya ujue vitu huku unajua.
Exactly. And of course after hapo ni sherehe, si ndio? Okay, karibuni tena sana. Kabla tuanze, if you've not subscribed, subscribe.
Please.
Sababu tukifika mwisho unaweza sahau. Yeah? So click tu saizi, yeah?
Click tu saizi.
Usubscribe alafu watch. Okay, wadaus? Okay, nani ataanza leo?
Kama kawaida.
Okay, so the first question. Hey, manze niko excited.
Kumaanisha umechagua maswali nyeti.
No.
Acha tusikie. Wewe anza.
Mimi niko excited na bonus peke yake actually.
First question. Ni sawa, sawa.
The bonus ndio inanichangamsha.
Haya, rusha first.
Si hata wewe last time ulijisikia sana na bonus.
Hukuzijibu so.
No. Bonus nilijibu, babe. Bonus nilijibu.
Haya.
Ni hiyo tu swali lingine watu walikuwa wananiambia lazima nijibu, lakini si nilikujibu. Confirm. That's a yes. Kila mtu anajua mtu wake. So the first question, baby. What is your biggest fantasy or fetish?
Fantasy tena.
Shikilia kaka mic yetu.
Hey. What is my biggest fantasy? So ni fantasy in what perspective?
Fantasy ama fetish? It has to be yes.
Oh, fetish. What's fetish?
Yes.
Fetish. Guy, fetish. Guy. By this, sijai fikiria in that perspective, but akini nini? I'm not into chicks that you're paged at that point, so that's not a fetish for me. Hebu nipatie options nichague. Nipatie the top 4 inakuja kwa akili yako, nikupatie the best. I have never thought of
Wacha tufanye hivi. Wacha nikuulize, what is your sexual fantasy? Wacha tuirahisishe hivyo. Wadau na mtu, lazima mtu aangalie mtu wake na mtu wake kitu.
Ati sexual fantasy.
Wacha tu tuirahisishe hivyo.
Sexual fantasy. Like unangoja niseme vitu kama ma threesome and the likes.
Whatever utasema. No, whatever utasema, it's not me, it's you. It's you.
So unataka kusikia nikisema threesome?
No, mi sitaki, mi nataka uniambie.
Ya two ladies na only me.
Mi wewe ndio nataka uniambie ni nini, ni hiyo. Ni hiyo.
Sijasema ni hii. Mi nasema tu
Ni wewe uniambie.
fetish, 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 fetish. Fetish yangu I think hata
Ama ni hiyo threesome.
mi sijui.
No, ni wewe uniambie.
Ama ni hiyo.
No, you tell me.
Mi sijui, sijai.
Mbona umeitaja?
Ni juu ninakuuliza kama hiyo ndio option moja. I don't know. I don't know.
Guy.
Ijai ni hit, as in, it's not things that I've thought about, but now that you're bringing it up, ni nini?
Uko serious, babe?
Twende kwa swali ya pili.
No.
Nitaifikiria alafu next time ndakisha nimeanza na hiyo.
Jibu.
Sijui. Sijui.
Wase amesema ni threesome.
Tuseme tu ni hiyo for now, lakini sijui. Sijui. Z. We, hapana.
No, sio kweli. No one is judging you.
Z. Z. Hapana. Si nimeuliza kama hiyo ni example.
Nobody is judging you.
So mimi labda niseme kitu tu mwenda kwa moti, unajua? Kwa gari, kwa small spaces inafanyanga wasee wanajikunja stingo, mastingo stingo.
So you fetish about that?
I think sijaifikiria, but yeah, hizo ni vitu zinanibamba, lakini pia anyway, tuende kwa swali lingine.
We? Nye ndakwira.
Mi nimeuliza example, kama hiyo ni example moja kwa category ya fetishness.
Kai. Lol. Aha. Ask your question.
So my question number one, what is your most embarrassing moment?
We? Kabla taka kama kwanza.
Oh, yeah.
Ni wanisikie.
What is your most embarrassing moment?
Wacha nikwambie, I was in college. Like, I don't think I'll ever forget this day. I think tulikuwa tunaenda kukula lunch ama sijui nilikuwa naenda wapi. No, I don't know, I'm not sure. But unaona pale panaitwa nini? Mahali gari za Umo zinakuwaga.
Umoina.
It's not Umoina. Kuna mahali unaona hapa hivi Tusker ya kitambo ama sijui bado kaa kunaitwa Tusker. Ukitoka na Ronald Ngala uanze kupanda hivi.
Kupanda ama kuteremka juu wewe wako nani? Hizo
Kupanda of course.
kupanda unaelekea Moi Avenue.
But uko tu kwa hiyo njia. Hapo Tusker. Tusker opposite. Kunaitangwa nini? I really can't remember the name.
Sio side ya Umoina.
Unacheki mahali kuzo yako yukwa?
Gani?
Yule kuzo, I think hizo gari ni za Umo.
Na ni Karash. Hizo ni hapo ndo pa Umoina.
Oh, hizo ni za Umoina?
Hizo ndo Umoina.
Bas, hapo. Ukiwa hapo, ukianza kuingia hivi, ni kama unaenda kile kimall, sijui inaitwa mall gani?
We yako ni ile ya Sianda.
Sianda. Yes.
Nimekumbuka hiyo story.
Wase. Nilikuwa na two heels, eh? Thank God nilikuwa na trao. Nilikuwa na kasuti hivi na nilikuwa tu kole, eh?
So heels, suit ya trao.
We. Lakini nilikuwa na slay. Eh?
Amepiga tu makeup nini? Kadem kameshika laini mbaya.
Mimi sijui. Yes. Sasa kulikuwa na kinaitwa nini? Sitaki kuita kiwaya.
Wacha kusema kulikuwa na mtu anajua Sianda Market hapo nje kwa post, katikati ya each post yenye inakuwaga imeguard pavement kuna kuwaga na nyororo imeshika post to post.
Nyororo. Bas. Kai. I remember it as if it was yesterday.
So ulikaa hivi ukasikia ni kama wewe unaweza kuwa kina Asbel Kiprop wenye wanarukaga zile ma steeplechase.
My friend, nilienda kuruka, eh? Kurusha tu mguu hivi. Sijui kama nilisahau by the time mguu ya pili inaenda kuruka. Nilianguka, nilikuwa naelekea hivi. Nilianguka nikiangalia hivi. We
And then that place is usually
chrome, imechrome. Eh?
mrembo wenyewe alianguka hapo nje ya Sianda.
Nilistephen, nilisikia nikaa nimepigwa shock. Nilirudi, hivyo ndio nilirudi class, hata sikuenda mahali nilikuwa naenda.
Inaweza na ujue saa hizo I think tulikuwa naye, labda alikuwa anaenda kwa kamsee mahali.
No, definitely not.
Ah, hiyo itakuwa radi.
Radi ilinipiga, lakini sikuwa naenda kwa msee.
Hili liingia kwa hiyo. Hili liingia kwa hiyo nyororo.
By the way, ni hili liliingia.
Chika kafanya soma.
Nilikuwa naenda hivi, nilianguka nikiangalia hivi.
Hata unafaa ushukuru sana kichwa ikanyagwa na magari zikivuka kwa sababu wewe.
Kai, mi nakwambia, that is the most embarrassing moment. Wasee walisimama.
Kuona ni nini yo?
Hukujiwa like pole sister, pole.
Of course kuna mtu aliniamsha na sijui hata ni nani. I can't even tell kama ni chali ama ni dem. Juu nilikuwa nimeshtuka.
Juu hapo ndio simu zinatembea tembea.
So that was my most and will remain to be my most embarrassing moment, aki.
Aya, hiyo ni kali.
Yes. So ni mimi.
Uliza swali yako ya pili. Uliza.
So what's a more worthy investment to you? Is it experience ama ni objects?
Ah, that's an easy one. You know me, manze. I am a person who is not mi si mse uchangamshwa na objects. Mi ni mse niko na enough. Niko na enough money, niko na enough assets, niko na enough. So for me, experiences, man. Ni pesa tu inanikosea. Otherwise, mi ni msee wa kapesa kakikam.
Ni yule wa akipesa wewe.
Tutakuwa tunazungusha hivi. Unajua ile globe? Ile globe ile. Unazungusha hivi, una point. Ikipoint Italy, tunaingia ndege, tunaishia. Karibu niseme tunaingia nduthi.
Ugeto, the ugeto in you.
Manze, tunapanda ndege tuna. But for me, experiences are worth it, and that's why I usually give my all when we have our family experiences.
No.
Ndio juu najua zitakumbukwa.
Aki ni allow tu kusema hii jina.
Sema.
Tukipanda ndege tuna monchoka. Does it make sense? Monchoka ni kuchomoka.
Ni kweli.
Ah, kwa hivyo na mix. Nilikuwa tu nasikia kuisema.
Yaani ujinga uko naye. Sijui uko na umbwak nini ni. Anyway.
Ah, really?
So swali yangu ya pili. How many times do you think couples should make love in a week? How many times, frequency ya kuchapisha mali in a week? Kulingana na wewe.
Wewe unaweza taka ngapi?
Nimekuuliza wewe kwanza.
Mimi any day is a love making day.
How many times?
Mi hata 5 days in a five, in a working days.
So once per day?
It's still okay with me.
No, what do you think?
Okay, a more sensible answer, like ile tu logically. Logically naweza sema 4 times.
Ina?
Si in a week.
Or four times. So ati anapatiwa siku moja ya break.
Sabbath.
Mwili azi we wiki iko na 7 days. So uko na siku 3. So ni Monday, Tuesday hakuna. Wednesday, Thursday hakuna.
Ngoja, si kuna kuanga na siku ya kufua nguo na siku ya kwenda church, si ndio? Bas, sasa kuna siku ya kupumzika, then ufue nguo, then uende church.
So umesema four times in a week. We?
Unaezana?
Unajua sasa mimi hata ni wa school of thought ya four times in a day. So nashindwa ni kama nitaweza.
Oh, nacho unaezana anyway.
Yeah. Hey, mi hapa nimeumizwa lakini ni sawa.
Oh.
Ehe.
What are your thoughts on open relationships?
Nilikwambia leo nilijua uko na vitu tu mbaya mbaya. I knew it.
Hizi si mbaya, I mean.
What's my thought on open relationship? Again, I've ever said this before. I'm a very conservative guy. Open relationships, for some people I hear it works.
No, your thoughts.
But, sindio, for some people I hear it works. For me, hii kitu ni tricky manze. Lazima mkuwe mmeelewana level ingine mwenda sana. Purely because every man was expected to have one woman. Mi ni mse na believe hivyo. So, kaa na mtu wako manze. Hii itakuletea, open relationship itakuletea mavita, my friend. Hey, ma feelings wacha zianze kupanda. Msijaribu. So no.
So no.
Yes.
Oh, inshallah.
Karafal. So let me ask my third question. What is a non-negotiable for you in a relationship? Non-negotiable yako ni gani in a relationship?
Okay, non-negotiable.
Yeah.
I'll mention two. One is family time. Like for me, family time lazima ikue.
So kama nimeenda kazi, nimepostiwa Kerugoya, family time sasa unasema nini?
Mimi sidhani naweza na long distance.
So tuachane kwa sababu nimepostiwa Kerugoya?
Twende si wote.
Kerugoya?
Eh.
Na wewe kazi yako utafanya aje?
Si utatulisha.
Mimi labda ukienda huko ingie kwa shamba.
But well, what I'm trying to say is, family time is very much valuable to me. Time
Time.
is very valuable to me because I mean, guys, if you don't have time with your family, hapo ndio vita huwa zinatokea, because you give, no, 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 listen, eh? You give time to other things. You don't necessarily need to look at vitu kaa job.
Yes, definitely if you're not giving time to the family and you're a family man, you're giving time to something else.
Yes. To something else or someone else.
That is true. However, that probably, but
Yeah.
that doesn't mean that the other time that is given to something else is something bad. It could be that person is giving time to business, to work, purely because hamwezi kula mapenzi, hamwezi kula hiyo time, family time, kweli.
It's true, but
So, huyu jamaa lazima aende ya hustle, ndio provide ya familia yake, ndio aishi fiti. Alafu jue ana accumulate wealth akiwa energetic. So ukianza kumwambia hapa create family time ni kama amekuwa CEO. Juu CEO ndio kidogo kidogo 6 kwa golf course. 8 ndio unapataga unaenda job, unapata wasee wanakimbia 8 to 9, unashindwa huyu msee anakimbia anaenda job saa ngapi? So hiyo time inakuwa ngori.
Well,
So unachapa wera, una accumulate wealth, at 35 niko na wealth, naanza kutulia, nyinyi mnakula vizuri.
mm-mm, mm-mm. No.
Lakini msipokula vizuri bado frustration itaku.
No, let me tell you, to me, it's a non-negotiable, eh? Because, no, listen, eh?
Nyinyi sasa mnataka gani sasa?
Listen. Wase, mtafanya kazi, utafanya kazi, you will get and want more. Yeah?
Sasa mimi huwa enough.
And tomorrow is not promised. Nani amekwambia kesho utakuwa? If you don't give time today to your kids and your wife and your loved ones, you're not promised that tomorrow utakuwa. No. So give them, I think umesema vizuri sana. You value experiences more, right?
Yes, I do.
Where will you get those experiences if you don't, not unless it's experiences alone.
Kidogo niseme experiences at work, but ehe.
Mi nasikia kukudump for a minute.
CCV inaongezeka experience.
So for me, time, eh?
Okay.
Time and mostly time, ni family time.
Ehe.
The other one ni, obviously, infidelity.
That's a non-negotiable for you.
Infidelity is also a non-negotiable for me. As long as you're in a committed relationship, you must be faithful.
That's true.
So that's it for me.
Okay.
Yeah.
Uliza swali yako.
Ni yako. Oh, ni mimi. Oh, sorry, sorry, sorry.
Uliza swali yako bana.
Aha. How would you like to receive love? Hiyo ni A. Hiyo ni 4A. Jibu kwanza alafu.
So in short unauliza love language yangu. My love language ni touch and word of affirmation.
Aki babe si touch.
Ni touch.
Umse nishai try kumtouch kwa gari akarefer to something.
Pia kuna vitu zingine pia
Aliniambia yeye si nani.
Huyu, imeshikashikaje kwa nini kwa gari?
So yake si touch, alisema yake si touch.
Ngoja, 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 ngoja.
So achana na touch, achia wengine touch.
Niache watu wa touch yao.
Eh.
So it's a combination of things, but I know word of affirmation comes very highly. Hiyo ingine inakuanga nini? Quality time
So hupendi time.
si ati sipendi, ni ati kwa pecking order yangu haiko ati juu.
Okay.
Juu hata saa zingine pia umenishindilia sana.
Aki nani anataka bibi yake anikujie?
Huwezi shinda kama kila saa umenishindilia tu hapo. So
Aki thank God una travel.
word of affirmation and it's usually touch, word of affirmation. Mi si msee wa presence. Kama tuja budget sijui unaniletea kufanya nini.
Si uniulize mimi, nikwambie presents za kwanza.
We najua yako ni presence.
For now let's work with word of affirmation.
How do you love to give love?
How do I love to give love? Yes. How do I love to give love? See, to you?
Yeah, irrespective of what my nini.
No. I give love based on how I know my person.
Yes. No, yes, so me.
Wewe, one. Mfanya nini? Kuko maneno matamu. Baby, maneno matamu huwezi ninyima. Huwezi ninyima. It has its days.
It has its days, thank you.
Two, touch.
Msee anapenda kutouch sana.
Mbaya sana. Na ndio maana kushow touch, touch is mine and that's when I replicating even ni venye usiniguze vile unaniguza. Ati tu ki hua umeshika sijui wapi, pia yeye peleka huko. Sasa ehe. Nini ingine? Once in a while pia waga nakuletea kakitu. Tunaenda naye kidogo hivi, napatana na ule mtu wa tuma.
Siku hizi umeanguka mtihani.
Ni working from home.
Kitambo.
Unajua sasa working from home kitu tu unaona ni thermos ya chai, teli, kazi.
We.
But before nilikuwa napita hivi kwa mtu, napata mtu wa flowers. Amenaje boss? Hiyo bouquet ni how much? Ananiambia sijui pesa ngapi. Namwambia fanya hivi, nitolee ka stock kamoja. Na kamna kamaua kamoja. Kumaanisha bei pia ime uongo kweli. Sina kuleta tu kamaua kamoja kamoja. Tusupu sana.
Na ulikuwa pia unatuma mabouquet, ma surprise, eh?
Na nilikuwa tuma bouquet kwa ofisi.
Ulikuwa, so in short I'm trying to remind you that ni aji.
Sasa natuma. Sasa wataka nitumie colleague wako kwa ofisi kwa sababu hakuna mtu kwa ofisi.
No.
Ama nitume bouquet kwa nyumba.
No, tuma wa Hiyo ndio inaitwa surprise.
Ndio niambie ni maua tu unaleta hapa na hata hakuna waru. Anyway, haya, so ni hivyo.
Babe. Okay.
So swali yangu ni what influences your decisions the most?
Mine is so outright. My family. And mostly my relationship, to be precise. In every decision I make, me lazima kwanza nifikirie. Hata si ati lazima nifikirie. The first person mi huuliza ni wewe. You know that.
So I am the one who influences your decision the most.
So, yes. 98%.
Hizo tu ni za nini?
Yes. Hizo tu ni za kufikiria family.
Kichwa ngumu. Oh, interesting. Okay.
So mi hata msee akitaka to meet, my friends know, mi husema ngoja kidogo, I'll tell you.
Ah, that's qualities of a good wife. Ndio hizo.
No, I tell them, wait, nitakwambia. And so I also appreciate the same being done to me. Like, usipange tu mavitu na huko alafu kuje uniambie, by the way, next week's blah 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 blah. So for me,
Interesting. It's family.
but mostly my relationship, which is now you and me.
Me. Ni nani anauliza? Ni wewe, influences.
Is it you or me?
Number 5.
Okay. Uh-huh. What's the wildest thing you have ever done?
Wildest.
Yes. No, tuambie ukweli. Raw and candid.
Kuchapisha mali kwa matunda punda. Nauliza swali kama
Usiulize swali, ukiulizwa swali, you see why people fail their exams.
wildest.
Wanaulizwa swali, na examiner anarudisha na swali.
Wildest thing, unakumbuka chenye nilisema my fantasy?
Hukujibu your fantasy.
Ndio nilisema story ya Moti.
Oh.
So one of the things we realized is manze, ma couples out there, wacheni kufanya nini sexual life yenyu inakuwa boring. Kazi tu ni kuingia sijui kuingia missionary, kuzima stima, alafu mnaingia kwa kitanda tu mna, really? So sometimes yeah, sijui manze, nani in this era nani unazima stima nini isionekane na you are together.
Waeke blindfolds.
So si try ku spice out the things, eh? Kwa nyumba, hiyo kitchen ni yenyu. Nani alisema kitchen lazima ikuwe ni ya kupikia peke yake? So vitu kaa hizo. So hiyo story ya ndae manze.
Mnatoka dinner, umempeleka dinner ingine, mwenda ameshtuka, amekuvalia. Toto si toto, ni tortoise, alafu kidogo kidogo ndio moti. Kwanza hiyo story nafaa kuongeza hiyo luma kwa hiyo gari.
Babe.
Si umeuliza swali, nimekujibu na umeniambia nisidanganye.
Aya, shika.
Aya, ati hey, aki hii swali ulinirushia wapi? Ati if you are an ice cream flavor, which one will you be and why? Imagine hiyo ndio swali amenipatia nimuulize. Aya.
Ah, blueberry.
Ehe.
Mkurugenzi ameamka.
Ameamka. Jibu?
Blueberry. And of course because I love it. Because I love to be loved.
Okay. Aya, uliza number 6 yako.
Oh, it's me, eh? Okay. What's your biggest regret in life?
My biggest regret. I personally, I do not have any regret.
Babe,
On a serious note.
wase kwa the last question booth, eh?
Nilisema kuna regret?
Alisema hakuna mtu ananga regret.
Ah, mi sina.
That is what he said, right?
No, okay. Let me explain. In life there are many facets. One of it, sijui relationship, the other one, sijui education, vitu kaa hizo. Most aspects of hizo sina. The only regret I have ni investment.
Mm-hmm.
Regret.
Mm-hmm.
Maze mi ni de Mugikuyu, shamba niliambiliwa 5 years ago ilikuwa bei poa. Ni kitu ningechukua kaloan kidogo tu akangenisumbua.
Mm.
Sikununua, ndio unajua.
That's very true. He keeps mentioning every time tunapitia hapo.
Yes, alafu kidogo kidogo bana, hiyo ni uma. Hiyo ni uma kwa sababu sasa hizo shamba lami sijui imepita hapo, shule imefanya hapo, sasa imepanda value ni kama 6 times.
It's prime, in short. True.
That's the only regret. But mambo ya maisha ni nini? We soldier ahead. Kuna regret. So swali yako.
Mm-hmm.
What makes you automatically swipe left on a person? Hey.
Ah, mbona unasema he, kwani unajua?
Hapana, we swipe left niambie ni nini na swipe left.
Ha, mi kuna vitu mob sio ni bo.
Nini hizo, nini hizo?
We, lakini rudeness.
Rudeness ufanye una swipe left?
We, hata kungekuwa na something else other than left ingekuwa even better. Mi mse tu akiwa tu rude on me, I'm done. I mean, hata unaweza ongea na nikue labda I'm thinking about tomorrow.
Mimi sijai kuwa rude on you.
You asked. Of course you've been rude before. And yeah, so any other person, I automatically swipe left.
Ah, ushasema.
Yeah.
Ushasikia?
Aha, my other question, who in your family are you closest to?
Which family?
Your akina Mambo, what? Yeah.
Wow, who am I closest? Who am I? Wow. Who am I closest to? Miss, I'm a very weird guy. Very weird.
Are you?
Yes. And these are things I'm also learning about myself. Like your question, who am I closest to? I'm close to all, to my understanding. And I've realized this over time because even in my lifetime, I've never had a best friend. I have friends. Na wote muambia vitu nusu nusu until siku yenye watapatana. Wakipatana, waitane mkutano, watakuwa na story yangu yote. So, manze, I think it's something that I'm learning, which is very sad.
Paragraphs.
I wish I had a favorite, a best friend. Mse mnaweza chapiana story fiti, unajua, I don't know. Yeah, so I will say I'm close with all of them. Ni mi relate now fiti.
Mm-hmm.
Yeah. And you?
Me? That's also a good question to even ask myself.
I think we relate with all of them well.
Because hata mi sijui who I'm that close to.
Sema tu ni wote.
Our family is very small, eh?
Familia ndogo inakwaga ni zile familia za watoto 10 lazima kungekuwa na ma alliances huko na macartel.
You know? Yeah.
Sasa hizi watoto wawili watatu hata mnafanya nini mkisema huyu ndio favorite?
It's near to impossible.
Yeah.
Ka mimi ni Esther peke yake na mam.
Yeah.
That's it.
We hata labda useme sasa panya or something. As in hakuna kitu
Ah, labda niseme saa watu hii.
mapanya. Zile zilikuwa kwenye. Haya.
So the bonus question, which
Sijauliza yangu. Niko na swali lingine moja.
nani amekwambia uko na bonus?
Sina bonus, sijamaliza maswali zangu. Madam, niko number 5, nimemaliza number 6, so sasa niko 7.
Uko namba? How comes?
What do you mean how comes? This one I don't have. So, what was your first impression of me?
No wonder unajisikia hivyo.
What was your first impression of me?
The first time I saw you,
Na ujue vile nilikuwa nimecharara.
man, yani for me, it was love at first sight. I was like, wow, I keep that guy. You know, your statement tells you a lot. I was like, that guy.
Hey, that guy.
Huh? I don't know.
Mse.
I just looked at so many things in a glimpse of a moment.
Manze tuseme hizo maenzi hata kama nilikuwa nimecharara, nilikuwa mali fit.
Where
Nilikuwa nakunywa kukunywa. Sijui
is a lie? It's a lie.
acha ufala.
Ni mimi nilikufolia.
Zilikuwa mali fiti. Sijui nilikuwa nakunywa kukunywa.
Let me tell you,
Lakini imagine Kelly zoleka.
mtu hata akiwa chokora, you know?
Guy.
Mtu hata haki.
Sikia example inatolewa na tunaongelea kunihusu.
No. I'm just trying to make things more clearer. Mtu hata akiwa chokora, as long as you've fallen in love with that person, you only see the bright side of it.
Oh, Jesus.
You don't see any other thing. So mi hata ungevaa matambara at that particular time, he was my first love, guys, just so you know. So for me, it was love at first sight.
Yeah. Manze, first love ndio huyu sasa amemweka kwa nyumba.
Eh? And then I got married to my ex. He's still my ex. He's also my ex.
Story for another day.
Story for another day. Eh? So yeah, for me it was love at first sight and bang.
Akunyika. Nasikiaga swept sijui swept.
You didn't have a hard time.
Story for another day again.
It hurts.
Swept sijui inakuwaga nini, swept sijui something feet. Aya. Now ask your bonus.
Tutaangalia.
Ask about your bonus question.
We, I really need to hear this.
Inakaa hapa kuna vitu zimefichwa.
So guys, this is the bonus question. Where yani it excites me.
Kama siwezi siwezi.
No. Lazima ujibu. It excites me like nobody's business.
Uliza swali.
Okay. If you had a conversation with your ex, what's the question you'd want to ask her and why?
Wow, my conversation with my ex.
Hai ndio hata tukusikie vizuri.
Wow. I had a very interesting relationship with my ex.
I hope una watch.
Yeah. She was a good girl.
She's my friend.
Yes, she's her friend now. She's a lady I respect. She's married, with the same number of kids as we are as well. We got married almost the same time and the like. So ni mtu na respect sana. But one of the questions I would like to ask is whether after we broke up, at one point she ever thought of trying to rekindle things. There was a gap. Hatukupatana. We did start with you afterwards. You know that. There was a very long gap. So that will be the question I would like to know. Kama after tume break up, we broke up, unasikia ile mutual consent, tulikaa chini tukaongea tukaona yenyewe ni aje kitu ni kaa work. So after tumeongea, Si ati because ingefanya anything, but ni poa kujua kama, kwa sababu that is the only way unaweza jua kama msee alikuwa anakupenda. If at one point after imeisha ali feel the void, yeah, not having the other person. And yeah, it was an interesting relationship. We spent more time together the last week that we broke up, which is very awkward. Tulikuwa tunapatana sana. Nini nini?
On the same question, eh? On the same question.
Hey. Kona B.
Yourself, did you feel any void? Did you want to rekindle things?
Whether I felt any void, yes, I did.
Uh-huh. Did you want to rekindle things?
Pure, probably because you see, I loved her. You know this story. I did.
I've never had that part.
Though I loved her. You've always known. What I did is I used to question whether she loved me. For some reason, alikuwa na feel ananichezea.
Why did I ask that question?
Na ni kitambo. We are almost 7 years now. And we are happy for them in their marriage as well.
7.
Yeah, we are almost 7, imagine.
7 and our marriage is 6 years.
So we are almost 7. Kuna dhani the next anniversary ni nini?
No, I'm saying, ama your 7 is,
Nimesema we are almost 7 and kulikuwa na gap in between mimi kuachana na ex, and so it's so kitambo.
oh, I thought anasema it's almost 7 between them.
So whatever feelings naongelea ni ai, hapana.
Eh?
Yeah, so manze drama zishaanza before hata nijibu.
Drama queen.
Sasa si ujibu basi swali, ujijibu. But yeah, for me naweza taka tu kujua kama at one point alijiambia ama nili make mistake, we need to try and sort things out and try. Yeah.
Okay.
Yeah. Mali uko tu barikiwa. Mapenzi galore to your family, to your big up to your husband, and we love your kids.
You're watching? I know you'll get this message. She's a lovely lady anyway.
Yeah.
And yeah, I equally respect her. The last time we met in a matatu, and she's the one who poked me and identified me.
Identified.
Well,
Sasa ma feelings tuliachana vizuri sana.
no, Sema, because you don't know about her, yeah?
Ni dem
Sema, she is someone mature, right?
very much well.
So for that, I respect her, yeah.
Yeah, very much.
And she also, when we started the channel, she also reached out to me, and that is to show how mature and how lovely she is, yeah.
Big up.
Yeah, big up, big up.
Takuwa mbwegze.
We won't mention your name, but big up to you. And we'll be waiting for you.
Yeah. Thank you. Thank you for the support.
I told you I'll be waiting. I'll be waiting to hear from you for whatever discussion we had. So guys, you've had it. Let us know on the comment section. First of all, would you give it a chance to talk to your ex?
Hey.
Let us know. Would you give it a chance to talk to your ex? And if so, what would you ask her?
Sasa wewe hata unasema will you give a chance? Hata swali ni do you talk to your ex? Unajua unauliza watu labda wewe upigia na masimu kila usiku.
Okay, let the question be, do you talk to your ex?
So yeah, do you talk to your ex?
And if not, would you give it a chance? Yeah, because it's a thought that some of us never think of.
Mi naona nini maswali zako ni thumbed. Do you talk to your ex? If not, is it okay to speak to an ex? Is it?
Is it okay?
Is it okay to speak to your ex?
Okay, let's hear from you guys under the comment section. We love you so, so much. And we are always psyched up to bring so many other contents to you guys.
Yes.
Keep it locked. We love you so much. Let us meet in our next video. And keep subscribing, subscribing, watch, like, and share, guys.
Up. Subscribe here, please.
Subscribe here. My hubby always tries to look for it here.
Yeah.
Ni kama ni search engine.
Chini here.
Yeah.
Please subscribe.
Please subscribe, guys.
That's the best way you can show support as you also watch and share.
Yeah. Yeah.
You never know, inaweza saidia msee.
Yeah.
Unaweza ona kitu hapa ni ufala, but there are some people who are experiencing some stuff which this may offer them vitu za kububujiko na furaha.
You are so poor in Kiswahili.
Ai.
Kiswahili yake ni ya ghetto.
Kiswahili nilipata A.
Si hiyo ni ile ya kusema A B C D.
Okay, sikupata A, but
Anyway, we love you so much, guys. Keep it locked. Keep subscribing. Take us to 1K, manze. Yeah, we are waiting for that.
Manze.
Tukipata 1K, sijui tutadu nini. Tutawaombea one by one, eh?
Tutafanya birthday.
Tutafanya birthday. Yeah. So supporters, keep supporting us. Keep watching. Let's meet in our next video. We love you. Keep it locked. Bye.
Bye.
Peace out.